Story nambari moko ni story ambayo of course imetafakarisha sana na imeandikwa sana, imetrend sana siku ya jana. Ni story ambayo of course nimeziunganisha mbili kwa sababu ya ukubwa wake. Sasa macho na masikio ni kwa Rais Samia leo. Macho masikio ni kwa Rais Samia leo. Habari hii imeandikwa karibia na magazeti yote, lakini nimependa hii zaidi ambayo imeandikwa na gazeti la Majira, ikisema ni kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa, wengi wasubiri kauli yake mchakato wa katiba, ufafanuzi kauli pia ya Dr. Ndumbaro. Lakini wakati macho na masikio ya Watanzania wengi akimsubiri rais leo kuona atasema nini, polisi wao wakieleza sababu ya kukamatwa kwa Lissu pamoja na wenzake. Leo ni mkutano muhimu wa baraza la vyama vya siasa ambapo Mheshimiwa Rais Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan atakwenda kuzungumza pale, lakini haya yanajiri masaa 24, ndani ya masaa 24 tangu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA pamoja na wenzake kuvamiwa hotelini na kukamatwa wakiwa wengine wamevaa bukta.
Mm.
Sasa tumsikize hapa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu baada ya kuwa wameachiwa jana kwa dhamana, akieleza jinsi songo mbingo hili lilivyowakuta la kukamatwa na jinsi ambavyo anaeleza kwamba wanashtakiwa kwa makosa mawili, mojawapo likiwa la kukusanyika bila kibali kinyume na sheria yetu ya mwongozo wa makosa ya jinai Penal Code.
Mm.
Mimi na wenzangu wa mwanzo, wenzangu watano ambao nimewatambulisha, tulikamatwa mapema leo hotelini Karatu, kwenye hoteli ya Ngorongoro Coffee Lodge ambako tulikuwa tumefikia tangu tulipowasili Karatu juzi. Baada ya matukio ya jana ya kuzuiliwa kwenda Ngorongoro, tulirudi hotelini kwetu na mapema leo wakati tukipata chai ya asubuhi, tukawa tumevamiwa na kundi kubwa la maaskari wakiongozwa na mtu aliyejitambulisha kama mkuu wa polisi wa wilaya ya Karatu, namkumbuka kwa jina moja Jumbe, na maafisa wengine wa polisi. Walituvamia tukiwa tunapata chai, na ndio maana wengine tumevaa kaptula, tulikuwa hatuko kwenye mkao wa kikazi bado. Kwa hiyo walituvamia wakatukamata, tukaingizwa kwenye magari na mimi niliwekwa kwenye gari la peke yangu na tukasafirishwa kutoka Karatu. Mimi nilipelekwa Monduli. Kosa ambalo tumeambiwa tunatuhumiwa nalo ni makosa mawili ya kukusanyika bila kibali. Kilichoandikwa kwenye zile hati za maelezo ya watuhumiwa ni kukusanyika bila kibali.